Sasa bana, refresh leo tulipata nafasi ya kusema kwamba ngoja kwenye kutembea tembea kwetu, hebu twende kwa huyu aliyekuwa ni kwamba ni zao la BSS. Hapa tunamzungumzia Hamisi wa BSS, na huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wana kelele nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini tusitaki kwenda huko kwa kuanzia, kwa sababu tulienda nyumbani kwake. Hebu tuangalie haya mazingira kwanza, alafu then turudi nikueleze yale ambayo tuliongea na Hamisi wa BSS.
Bwana anaitwa Hamisi BSS. Mzee wangu. Bwana, taratibu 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 bwana. Taratibu usije ukazama raba ikachafuka vipi mzee wangu?
Kama
Sasa umetuleta huku tena baba. Mazingira ndo kama hivi rafiki yangu, misamba mingi. Vipi mzee wangu?
unajua sisi bado hatuna kitu, bado tunapambana. Kwa hiyo hamna haja sana kuficha maisha halisia. Ndio maana nikakwambia njoo huku mwanangu, huku niko natafuta tafuta chumba huku. Ndio maana unaona kona kona zimekuwa nyingi, nyosha hapa, pita hapa.
Kigogo kule tumetoka kule.
Natafuta chumba mwanangu hapa hata cha bei fulani ambacho kitakidhi mahitaji yetu. Kwa hiyo unaona mimaji mimaji huku tutafanyaje? Ndio maisha yetu Uswahilini.
Ndio nashangaa mzee wangu, kweli msanii mkubwa kama wewe, Hamisi wa kutafuta chumba mazingira kama haya rafiki yangu. Chumba shilingi ngapi umepata? Dalali anasema shilingi ngapi chumba?
Dalali anasema chumba kwa 70,000 kaka.
Chumba ambacho ni choko nje kwa.
Hicho kiko nje. Unajua huku vitu ni bei sana. Kwa hiyo sasa at least na mimi naenda Mungu atasaidia. Japokuwa nina kodi nusu, maana aliniambia sasa 70,000 mara miezi 6, nikamwambia mimi na 30,000, not 30,000, nikamwambia kule nilikuwa nalipa labda 30,000, elfu ngapi, 50,000, lakini sasa hivi huku mimi nina hela nusu. Akaniambia ngoja tufanye namna. Kwa hiyo ndo huku sasa. Lakini vyumba naambiwa maji yakinyesha sana, mvua ikinyesha sana, maji huwa yanajaa.
Jangwani fulani hivi.
Kwa inabidi ukubali.
Busy. Tunajua kuogelea, maana kweli huku hujua kuogelea huko. Tumejipata kwenye kuogelea huku.
Mimi si mtoto wa Kigamboni kaka. Kigamboni najua kuogelea vizuri. Kwa hiyo huku maji ni mengi, lakini sasa kutokana na bei sina uwezo kwenda kulipa kodi laki, laki mbili. Kwa hiyo huku ndo kunaweza ukanifaa.
Sawa. Bwana mimi nilisikia bwana wanasema bwana baada ya mzungu kukubwaga ndugu yangu maisha hoi, na ndio maana umeenda kupanga si chumba cha 30,000 Kigogo. Tukae hapa mzee wangu. Tukae tuendelea kupiga mastori hapa, inakuwa kizazi na kinyamwezi. Bwana nyumba ambayo Hamisi amepanga Kigogo sio hadhi yake, ila ni kwa sababu tu maisha yamempiga baada ya mzungu kufanyaje? Mzungu kumbwaga.
Niache. Kweli unajua mimi sina maisha, siwezi kusema kitu natural ya kuwa sina, unajua. Mimi ni mkweli sana, watu wanajua hicho kitu. Kwa hiyo mzungu aliniacha, na aliniacha tu, alinipa bei gani? 50,000. 50,000. See.
Mzungu akawacha kwa 50,000.
Kaniacha kanipa 50,000. Tena 50,000 yenyewe. Yaani alinipa siku moja, alinipa 40,000, kesho akaja kuniongezea 10,000 ya 10,000.
Mzungu wapi huyo?
Kaka wazungu, sio kila mzungu ana hela jamani.
Kila mzungu ana
Kuna wengine ni wazungu koko kama sisi tu.
Ulivamia wapi mzungu ule? Mzungu anakuacha anakupa 50,000.
50,000. Tena 50,000 yenyewe bora nikupa moja kwa yote, lakini anakutumia 40,000, anakupa 40,000, kesho anakupa 10,000. Tena hapo ndo umeomba sana, unajua unaondoka unaniachaje hivi hivi. Mimi nitafezeeka, sura yangu nitaweka wapi, eh? Na kipindi kile si unajua mbwembwe nyingi unajibrandi. Sasa hata pale pokuwa amepanga pale ilibaki kama siku 3 mbele. Wenye unajua kule Kigamboni karibu na beach, wenyewe wakaniuliza kwa vipi siku 3 hizi unaondoka au na wewe? Nikamwambia sababu mzungu kaondoka, mimi nitabaki tu. Mimi nitabaki tu, kama mzungu ameondoka nitabaki. Kwa hiyo sasa kwenye kubaki sasa hapo, kaka nitumie 40,000 na 10,000 ya kuombaomba sana.
Jumla 50,000.
Jumla 50,000.
Bwana, mimi nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, usiamini kwamba kila mzungu ana hela. Ndugu yangu Hamisi BSS amemkuta kwa sababu ameingia kwa mzungu ambaye yule sio mzungu. 40,000 kaka, 50,000.
40,000 na 10,000 moja.
Yule anatokea wapi? Nchi gani?
Sijui nchi gani? Sijui ndugu yangu ndo kuhangaika kuokota okota na wewe kujua labda siku moja na wewe utakuwa kama wasanii wengine unaenda Ulaya kama kina Diamond. Unakuta mambo yanatokea puani, unakuta sasa uko Ulaya, Tanzania unafezeeka, shida tu yani wewe.
Sawa, mimi sitaki kutia comment yoyote. Wewe wa nyumbani utaniambia umeonaje mazingira yake na vitu vingine vyote vinavyohusiana hivyo, kwa sababu kuna namna ambayo nimesema sitaki kutia comment, lakini najiona naenda kutia comment. Anyways, ishie hapo. Na kwa sababu tulikuwa tunapiga story na Hamisi wa BSS, na kuna namna ambayo tumeshaona wasanii ambao waliotangulia, kwa mfano mtu kama Dogo Janja, this time around anapenda kujiita tu Janjaro.
Lakini sio ile tena Dogo Janja. Lakini pia napo kwa Aslay tulimuona alikuwa anajiita Dogo Aslay, lakini sasa hivi ni mtu mzima, amekuwa ameiacha ile Dogo Aslay, anatumia Aslay. Lakini yeye BSS ameshatoka na mwisho wa siku watu tayari tushamfahamu na kama anaitwa Hamisi. Kwa nini bado anaendelea kutumia hii Hamisi wa BSS? Kwamba sio kwamba inatakiwa sasa hivi alipumzishe ili afanye vitu vingine, au kwamba jina lingine, au tu angeiacha tu hiyo Hamisi. Hamisi wa BSS huyo hapa.
Unajua mimi Bongo Star Search ndo tunasema wamenisaidia pakubwa sana. Kina Madam Lita na viongozi wote wa Bongo Star Search wamenisaidia pakubwa sana tena sana. Lakini pia unajua mimi ni mmoja wa wasanii ambao nishapita BSS na sikupata chochote. Yaani mimi sikupata kitu chochote, lakini bado mimi naendelea kuiheshimu Bongo Star Search na kuithamini. Alafu ukija kuangalia kwenye ukweli muda mwingine katika wasanii ambao mimi nilikuwa nao katika Bongo Star Search yetu, ni mimi tu peke yangu ambaye natumia jina la BSS au wote. Ni sehemu ya shukurani, lakini pia mimi naitwa Bwaka. Director Otieno alinibariki Bwaka. Sijui alikuwa anawaza nini lakini akanipa jina la Bwaka. Tofauti na hivyo, watu tu wajue kwamba Bongo Star Search wamemtengeneza Hamisi BSS, lakini leo Hamisi pia anaendelea kupambana kama hivi, Wasafi mnamsupport vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu tuendelee kusupport muziki mzuri, lakini kuliacha jina la BSS. Sasa haya ndio mfano nimebadilisha jina, nikupigia simu Chaga naitwa Hamisi hapa, labda muulize Hamisi nani? Ili unikumbuke, tukitumia jina la BSS inakuwa rahisi zaidi kunifanyaje? Kunielewa. Lakini hata hivyo pia ningejibadilisha jina ingekuwa ngumu sana. Ndio maana wengi sasa hivi tangu mimi nifanye mashindano mimi wote sasa hivi wanakuja wanajiita sio nani BSS na nani BSS.
Kwani usijiite Prince Hamis?
Sikuna Prince Amigo.
Hamisi the voice.
Sikuna kina Maka Voice. Wapo voice wengi sana. Kila mtu siku hizi voice, kila mtu sasa hivi music, kila mtu sasa hivi
Hamisi Music.
hata Inogi Hamisi Music. Kwani sio tu Hamisi BSS au isiwe Bwaka?
Hamisi Kita au hata Hamisi Bwaka basi.
Au Hamisi Kitopo, nataka kusema Hamisi Kitopo. Najua ulikuwa unaelekea huko.
Hamisi Kitopu.
Mzungu alinishawishi vibaya mpaka nikavaa vitopo nikawa nadhalilika mtoto wa watu.
Aning'ong'e kisogo anizome, tapata tabu pia siwezi kuamini kama ndo yeye. Oh. Si alisemaga takufa na mimi na sala hatuachani, nimegandana naye tumeshibana, yani miaka buku. Oh, la, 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 la. Tumependana wenyewe maneno
Refresh.